Kuna hili swala la kiungo matata kabisa, wanasema kiungo Bamia Musa Bala. Wapinzani wenu walielezwa kwamba wamekamilisha dili lake, lakini Simba tumeambiwa pia mmeingilia kati na mchezaji anahitaji kuja kucheza Simba. Status ya Musa Bala ikoje kwenye dirisha hili la usajili?
Kwa kuwa ndio tupo kwenye vita ya kupambania saini ya huyo mchezaji, niruhusu nisizungumze chochote ili nisije nikaharibu mipango yenyewe. Juma Ayo, kwa heshima yako.
Lakini hajaenda huko kwa wapinzani wenu.
Siwezi kuthibitisha hilo.
Nyinyi mmefikia hatua gani na yeye?
Juma Ayo, unanibana kwenye kona, unanibana kwenye kona. Ni mchezaji ambaye tunamfahamu na ni mchezaji ambaye Mwalimu Fadlu amependekeza kuja kuitumikia Simba Sports Club kwa sababu amemuona, amecheza naye na alizungumza naye namna anamhitaji kuja kuitumikia Simba Sports Club. Na of course tulizungumza naye, ni mchezaji ambaye kusema kweli ni ana kiwango kizuri na atakuja kuisaidia pakubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo yanayoendelea hivi sasa niruhusu nisizungumze kiundani kwa sababu kwanza bado ana mkataba na klabu yake, lakini tupo kwenye vita kubwa ya usajili.
Kwa hiyo lakini wana Simba wawe na matumaini ya kumuona Bala Conte.
Wanasimba wawe na matumaini ya kwamba tutashusha mashine za maana kweli kweli. Yupo mchezaji mwingine zaidi ya huyu ambaye unamtaja, naye ni sehemu ya kiungo.
Ndio.
Unajua kwenye eneo la kiungo tumeamua kufanya maboresho makubwa sana. Yule kiungo niliyokuambia anafanana na Caicedo wa Chelsea, sio huyu ambaye unamtaja wewe, yani huyo ni mwingine kabisa unknown, na anatoka mabara ya mbali huko, anakuja Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Asio huyu.
Kwa hiyo msimu huu Juma Ayo, kusema kweli tumetulia pakubwa kwenye usajili wetu,
Bwana, sisi tunakushukuru sana na tuna imani kabisa kwamba mtafanya usajili mzuri, kwa sababu wana Simba wamekaa mkao wa kula kama wanakata tamaa hivi hawaelewi Ahmed. Kwa hiyo mfanye usajili mzuri kuwafurahisha wana Simba.
na hiko ndicho ambacho tunakifanya, na hilo ndiyo tatizo kubwa la Simba Sports Club ya kwamba usajili wetu wa mfano wa msimu uliopita umeshindwa kutubeba kufikia malengo. Na mimi ningependa kuwaambia wana Simba wasihame kwenye shida ya msingi. Najua kwa mfano kipindi hiki mtu anaibua hoja nyingine, oh sijui wanachama hawajasajiliwa, oh sijui kitu gani. Hivyo vyote shida ya msingi ya Simba ni ubingwa tu, na ubingwa unapatikana kwa kuwa na wachezaji bora. Kwa hiyo tujikite hapo kwenye kutafuta wachezaji bora, na hata mashabiki wetu wanapotoa maoni yao watoe maoni yao kwenye kuelekeza, kushinikiza viongozi wasajili wachezaji.